Ndugu zangu, maada ya malezi ni mada kubwa sana, ni mada ndefu sana. Leo Waislamu tumewaacha watoto wetu huria, wafanye watakavyo. Hili ndio linaleta athari kwa kule kutokuwachunga watoto wetu, inakuja athari, sisi wenyewe tunaathirika, hatupati faida kwa watoto wetu, lakini na jamii pia inaathirika kwa wale watoto wetu, kwa namna tulivyowalea katika malezi ambayo si sahihi. Kwa hiyo kwa kila kiongozi kwenye nafasi yake atakuja kuulizwa ameifanyia nini. Wa pili, Mtume akasema warajulu rai, na mwanaume ni mchunga. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, mwanaume ni mchunga katika familia yake, atakuja kuulizwa amewaendesha vipi hawa. Lakini pia na mwanamama naye asijisahau akaona mimi nimeachwa. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwacha mwanamke, akamwambia walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mumewe. Wa mas'ulatun, na ni mwenye kuuliza mwanamke huyo katika nyumba hiyo kwamba ameendesha vipi wakati mume anatoka, hawa watoto ameishi nao vipi, katika kuangalia wanakaa katika masala mazima ya kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo inshallah, Allah akijalia kwa muda mwingine, basi zitaandaliwa mada hizi za malezi ili watu wazazi waweze kwenda kuzitumia kwa watoto wao, kwa familia zao, namna gani waweze kulea vile vizazi vyao ili vimwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, vimwelekee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kikubwa vijaze mahaba ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo Allah atujalie kuwa ni wenye kusikiliza kauli, lakini kuwa ni wenye kufuata, tusiwe miongoni mwa wale ambao sami'na wa asaina, tumesikia lakini msimamo wetu ni ule ule, hatuwezi tukafanya lolote.